Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Eh, mzima.
Unaitwa nani?
Emanuela Patience.
Okay. Manuela Patience.
Eh.
Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa na mpenzi wako?
Swali gani ambayo sipendi kuulizwa na mpenzi wangu?
Ukiulizwa labda nakuudhi au udhika.
Okay, like akiniambia ghafla tu kuhusu story na mimba maybe hivyo. So I'm like sahii at 21 na hizo maswali kuna venye pia it's unajua sahii ni at 21 mtu anataka tu apati, have fun nini hivyo. So ile inaweza kuwa a bit challenging.
Ya kuuliza kuhusu mambo ya
Ah, ball ama hizo story zingine.
Yaani wewe uko na boli yake sasa.
Mm.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Paula. Yeah.
Ni kitu gani ambacho hupendi mpenzi wako akuulize?
Kitu yenye ambayo mpenzi wangu sipendi aniulize ni umelala na wangapi, mbona shimo yako iko hivi? Sasa anauliza aje na anajua ni yeye tu ndo anaingia. Hiyo ndo swali sipendi kuulizwa.
Okay. Labda yeye anataka kujua tu kidogo, hata si kwa ubaya labda.
Kwa nini aulize na yeye mwenyewe anajua tayari ni yeye ndo anaingia?
Yeah.
Lakini sasa kila time anauliza mbona nani anaingia hapa? Sasa hiyo ni swali surely anauliza. Na sipendi.
Okay. Na kuna vijana siku hizi inasemekana idadi kubwa ya vijana huwa hawaoi.
Hawaoi.
Hawaoi. Wewe unadhani ni kwa sababu gani?
Mi ni ukweli juu okay, ni ukweli si wengi wanaoa. Kuna wengine okay, shortly tu tuseme hawajui kutulia. Eh, unaweza pata mtu ana kila kitu ataka, lakini huwezi tulia naye, utakuwa na haraka ya kudate na mfano na huyu, alafu sasa ukuje uone mwingine ambaye ako sawa kumliko. So hiyo haitakufanya hata uwe na fikira ya kuoa, hautaendelea yani, hautaendelea kimaendeleo kama ile kufikiria kuoa hivyo.
Kwa hiyo sababu moja ni wasichana kwamba hawatulii.
Sote si wasichana peke yake.
Ndio inafanya vijana hawaoi.
Ah, ah, pia vijana si nyinyi ndo hamuoi. So nyinyi hamjui kufanya decision making nzuri. Okay, utaona mimi niko sawa, niko mrembo, nina shape, lakini sasa unakuja uone mtu mwingine, umuone as if yeye ni mrembo kuliko mwenye amdate. So obviously hiyo hauwezi kuwa na hata huwezi fikiria hata kuoa yote mjuu hujatulia bado. Hivyo.
Kwa sababu kubwa ni kwamba vijana wenyewe hawatulii.
Eh, alafu no decision making nzuri. You can't you'll see this one mara kona haga au mwingine hana haga bado tu. You're just confused. Hueleweki.
Kwa hiyo macho ndio sababu kubwa.
Eh, macho. Sababu kubwa.
Hiyo.
Kwa upande wangu, kwa nini wanaume hawatulii? Kwa sababu kivipi?
Sio kwamba hawatulii.
Kuoa.
Hawezi oa.
Yaani mbona vijana wengi inasemekana sasa hivi hawaoi?
Haya, kwa sababu mwanamume huwa ako na chaguo lake sometimes. Sasa kama amenipenda mimi, ataona bado sijaridhika, yuenda kwa mwingine. Tena hivyo hivyo, yani haeni atulii mpaka akaoa.
Eh, atulii.
Na kama ameoa bado tu atatulia, atavunja hiyo ndoa, ataenda kwa mwingine.
Atahanya. Anye anye.
Anye anye anye, hapo hapo ndio inaweza kuleta sababu mtu anaweza pata magonjwa nini. Mwanaume sasa sidhani kama anaweza oa.
Kuchoka.
Kama anaweza oa, yani ni asilimia kidogo sana wanaweza oa.
Ni a few kiasi.
Lakini inasemekana nyinyi ndio huwa wasichana wako na high expectations ambazo wavulana wanaona hawezi akazifikia.
Ah, ah, sisi
Kwa hiyo wewe unatarajia vikubwa wakati yeye yuko
ah, okay. Okay, wasichana wako tofauti. Kuna yule msichana tu anapenda mtu simple, si lazima mtu aclad. Kuna mwingine anapenda tu appearance ya mtu. We are just different. Si wote kama venye sisi tumesimamiwa wanaume, si wote ambaye mko hivyo. Pia sisi wanawake sote ambaye tuko hivyo.
okay.
Yeah.
Asante. Asante. Shukrani.
Karibu.
Asante.
Poa, mimi naitwa Jemima.
Unaitwa nani? Unaitwa Jemima.
Ndio.
Swali gani ambalo mpenzi wake akikuuliza waudhika? Haupendi ana kuuliza.
Actually, naweza sema kama hakuna swali lenye naweza ulizwa nikasikia kuudhika. Juu nitakuwa nimefanya nini mpaka niulize swali la kuudhika? So, any question that akijisikia kuniuliza niulize tu, siwezi udhika.
Uko free.
Niko free.
Okay. Ni vijana wengi nasemekana sasa hivi hawaoi, percentage kubwa. Ni nini ambacho inafanya vijana hawaoi?
Vijana siku hizi wanapenda starehe.
Starehe ni nyingi, so majukumu ya nyumba nayo huwa ni mengi. Mostly wanakwepa tu majukumu yenye atakuwa maana akiwa na bibi kwa nyumba, yule bibi lazima amtake care like kama venye kwa anakuwa take care kule kwa wazazi wake, na siku hizi wa vijana hawataki, ni starehe tu basi.
Anaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kujukumika ndio jambo ambalo vijana wanakwepa,
Majukumu ndo wanakwepa majukumu, wapendi kujukumika. Responsibilities ndizo wanazikwepa. Yeah.
sababu wanasema wasichana pia wako na higher expectations ambazo wanakuwa nazo. Sasa vijana wanaona unaona nataka hiki na hiki na hiki, wakati yeye afikii huko.
Yes. As in, vitu za sisi tunahitaji kama wanawake ni vingi, tena ni expensive. So expensive. Yeah, I can say like always sahi ime range 150. Na sasa mtu anataka apate kama ni mgoka kama nini, na akona hiyo tu amount yenye akona, so anaona instead of me marrying this girl nikae kwa nyumba na mimi niko na vitu zangu zenye nataka, anaona tu acha ikae, niendelee na starehe zangu, siwezi hudumia mtu juu ni expensive.
Kwa hiyo kusingizia kwamba uchumi ni mgumu, hiyo ni kusingizia tu, lakini wenyewe starehe ndo ambazo zimekaa mbele.
Yeah. Kusema kama expenses of life, hiyo ni uongo. Ni starehe, wao ndo wamepeleka starehe mbele kuliko kufanya kazi. Juu tukisema ati expense imeenda juu na mtu ufanye kazi to earn, that is a big lie.
Inasemekana vijana ni siku hizi hawaoi. Sasa mbona wasiwe, sababu gani zinafanya vijana hawaoi?
Reason yenye kuwa anafanya waoe, siku wanaipata bila kuoa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jen.
Unaitwa Jen. Okay, Jen. Ni kitu gani ambacho hupendi mpenzi wako akuulize? Akikuuliza wahisi kuudhika.
Kaa niko na pesa.
Mambo vipi?
Poa.
Safi, unaitwa nani?
Milka.
Milka. Ni kipi ambacho huwa hupendi sana mvulana akuulize?
Kwa mwanamume. Swali lenye huwa laniudhi kama mwanamume yuanitongoza.
Exactly. Ya kuuliza. Alafu amekuuliza lipi ambalo huwa inakuudhi sana na hupendi mvulana akuulize?
Nikiuliza mtu akiniuliza "Tell me about yourself" hivyo.
Okay.
Huwa nasikia vibaya kwa sababu siwezi narrate. Siwezi anza kumwambia tangu nizaliwe venye nimekuwa nikiishi nini, nimekuwa vipi. Mi nataka yani pale umenikuta tayari tuanzie hapo. Mambo mengine utajua tukiendelea kuongea.
Okay. Vizuri, asante.
Asante pia.
Unaitwa na Irene.
Irene.
Ni kitu gani ambacho hupendi mwanaume akuulize?
Yenye aniulize like
Yeah. Swali ambalo upende yani mwanaume akuulize. Akikuuliza labda unaudhika.
Ziko mingi lakini as in like haziko mingi hivyo, but swali sipendi kuulizwa kama pengine au was your past, umedate watu wangapi hivyo, how was it like ukinipata we took it from there na we move on.
Moja.
Mambo na past huwa sipendi.
Naitwa Tina Shalavu.
Tena shalavu. Ni swali gani ambalo upende mwanaume akuulize
Aniulize kuhusu ma ex wangu.
kuhusu ex wake?
Sipendi. Ma ex wangu mimi sipendi. Na mimi pia siwezi muuliza kuhusu ma ex wake, maanake hii italeta tuanze kubishana bishana.